Baraka Yanga, Baraka Yanga.
Ah, bwana we, hebu nishushie vitu kwanza. E bwana, huyu mtu anaitwa Lassane Kouma. Lassane Kouma. Oa, sikilizeni waambie makolo. Yaani sisi tabu iko pale pale. Na ole wenu muwe mnakosea kulitamka hili jina. Ole wenu. Yaani mkikosea kulitamka hili jina tunawafukuza kwenye nchi, tunawahamisha nchi. Ole wenu. Hili jina linatamkwa Lassane Kouma. Kouma. Sijui unanielewa? Sasa ole wenu mlete ushamba ushamba wenu, mshindwe kutamka hili jina, sisi tutawaharibia. Mimi nakwambia ukweli. Huyo mtu mwanangu, oya Mako Msumbe, huyo mtu anajua mpira sio poa.
Eh.
Yaani unamwona yule Khalid Aucho?
Eh.
Amesema sikilizeni waambie ndugu zangu, mimi naondoka, ila kuna mtu mimi nawaletea, kuna mtu mimi nawapa kodi. Tukamwambia baba, tunakusikiliza wewe, umekaa na sisi vizuri, tumeishi na wewe vizuri, afu wewe fundi, tuletee mtu ambaye tunajua ni zaidi yako. Akasema huyu mimi mara 17, kwa maneno ya Khalid Aucho.
Eh?
Lassane Kouma ni mara 17 ya Khalid Aucho.
Eh?
Lassane Kouma ni mara 17 ya Khalid Aucho, maneno ya Khalid Aucho mwenyewe kasema. Wewe ushangae Khalid Aucho kaondoka juzi tu. Jezi namba 8 tumemkabidhi Lassane Kouma, fundi wa mpira.
Eh, na unamfahamu yani wewe uko nyuma unajua?
Mimi nimemchimba, nimemfuatilia vizuri. Yule bwana kwanza anapiga pasi. Yule bwana sifa yake kubwa anapiga pasi. Afu yule bwana ana vitu fulani hivi. Yaani ana vitu fulani hivi vya moto vya moto. Yaani kwamba ukimpa safi anakupa chafu. Ukimpa chafu anakupa safi. Sijui umenielewa? Yaani wewe ukimpa chafu anakupa safi. Ukimpa safi anakupa safi zaidi. Yule ndio Lassane Kouma. Nimesisitiza wale wenu mkosee kutamka jina hilo. Yaani mkikosea kutamka hilo jina.
Hapo. Lakini jezi namba 8 unajua nzito aliyopewa.
Mimi simekwambia hapa. Khalid Aucho kasema nawakabidhia mtu, nawakabidhisha mtu. Huyu ni mara 17 ya mimi naondoka. Sasa kwa nini sisi tuna wasiwasi? Yule mtu unaambiwa nipige pasi vyovyote. Yaani wewe ukiamua atajisikie toka nje ya uwanja, mpigie pasi. Yeye atakuletea huko huko nje ya uwanja. Fundi balaa. Oya huyu injinia jamani mumwache. Mimi na uhakika jamani injinia wanayanga tumsalie, watamloga. Watamloga injinia GSM. GSM ana maneno mengi, angalia vyuma vinavyoshuka.
Kwa sasa hivi sita Conte, nane Kouma.
Watu Sinta Conte yu Kouma hatari pale, kuna Mudathiri haya basi, kuna Pacome Zouzoua, kuna mtu anaitwa Eli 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 Simalizi.
Eh?
Yani hilo ndio jibu tunakuja kuwapasua nalo, tunahakikisha yani mwanangu nchi inavurugika kila, yani kuna sambaratika, kila mtu yani anachanganyikiwa.
Mbona hiyo, mbona heli tuna
Watu wanaenda kuchukua mabaki ya South Africa huko. Watu washachoka kucheza mapiano ndo wanaenda kuwasajili. Jamani, nasikia kuna timu inataka kuwa timu ya mapiano mwakani. Jiandaeni kupiga mapiano. Na nasikia wapo njiani kwa sababu wameshasajili wacheza mapiano, wanataka wamchukue nani huyu jamaa anapiga mapiano? Chino Wanaman, Chino Wanaman. Au anapiga ngoma tu naestukiza, wanatoa biti, watu wacheze mapiano. Sababu hakuna kilichobaki, wanaenda kusajili wacheza mapiano kibao, wameshindwa, wameachiwa kuandika timu wapi timu zao.
Thapelo Maseko.
Mimi nakwambia yule kashindikana. Wewe kweli Mamelodi yakupe mchezaji? Mamelodi Sundowns yakupe mchezaji, timu bora Afrika ikupe mchezaji mzuri wa maana. Wala anapewa mabaki. Watu ambao pale Mamelodi wanaonekana hawachezi, hawana nafasi, uwezo wao mdogo, wanasukuma huko. Na hawa wanasajili kwa pressure. Mimi nakupa siri, wanasajili kwa pressure.
Eh?
Kwa sababu gani? Krimu yote timu zote kubwa zishachukua. Krimu yote ile, yote ile krimu imeshachukuliwa na timu kubwa. Mamelodi, Al Ahly, Young Africa, sijui Esperance, wote washachukua krimu. Sasa yale mabaki ambayo bosi wao nasikia baada ya kumsema we kuna kihela kamkopo kawakopesha tena. Baada ya kuwakopesha ndo wanarudi sokoni kuja kuangalia kuna mabaki tu. Kasema tuchukue hayo hayo, tuangalie wapi Sauzi. Wabongo wakisikia Sauzi wanatetemeka. Watu wanaletewa wacheza mapiano. Lassane Kouma hatari huyo. Huyo Lassane Kouma hatari, anapiga mpira hatari. Kwanza anapiga hapa na Mbezi Beach. Hapa na Mbezi Beach anapiga. Yaani pasi yake akipiga na pasi zinaitwa pasi mpenyezo. Pasi mpenyezo, pinpoint hizo. Hizo ndo anazipiga Lassane Kouma. Unaambiwa yule mtu anajua mpira. Sijawahi kumsifia mchezaji hivi, lakini yule mtu anajua mpira. Mama yangu nakuapieni mimi, yule mtu Tanzania itasimama. Nakwambia mimi. Na nawaambia kila siku, Salamanda ni kituo cha utalii. Ile ni Royal Tour. Yaani pale ni kituo cha utalii. Mama inabidi aifanye Salamanda iwe Royal Tour iingie, kwa sababu wachezaji wa maana wanakuja kutambulishwa pale. Wachezaji wenye majina makubwa, wachezaji wenye uwezo mkubwa, quality kubwa wanatambulishwa pale. Kwa nini kisiwe kivutio cha utalii nchini? Sio kwa wacheza mapiano bwana. Oya Mako Msumbi, achana na wasisitiza wale wao wakosee kumtaja yule jina. Anaitwa nani? Lassane Kouma. Lassane Kouma. Lassane Kouma.